Bipartisan talks inapigwa pale ya serikali. Tunasema hii bipartisan talks ikipigwa, sisi wana Jacaranda tutatoa hii bunge hapa, tutaiweka hapo Harambee Avenue ama hapo Harambee House. Raila asisahau hiyo bunge hapo, lazima tuweke hapo town, sababu we know Raila won, and that's why hawezi sasa kufungua server. Ya pili, naambia Waislamu poleni, niliona kuna nguruwe zilikuja kwa msikiti. Sijui Wakristo walipewa pesa wakakubali ujinga. Sasa naona Waislamu sijui wameingia kwa hiyo. So Waislamu niliona walitolewa nje wakaingizwa makafiri hapo, majambazi wakaingia waombe, wanainama wanainuka na waelewi kile iko. So that, yes, that shows that we are heading in a very worse direction, sababu wakati tumeanza ku capture religion, then inamaanisha idea yenye iko ya serikali saizi ni kumalizana. Sasa ni tuanze kukatakata hii inchi to 50 by 100, kila mtu anini aanze kuuza ile yake yake kwa mfuko. Ya tatu ni mambo, kuna watu every time huwa nasema kama una support UDA, I think wewe uko na shida ya mwili, akili, mawazo na uko na mashida mingi sana zinakufuata. Kwanza watu wa Mount Kenya, tukiongea kuhusu tunasema tuna support Raila Amolo Odinga, wanaonaga ni kama sisi hatuna vichwa vizuri. Na kiongozi wote kwa Mount Kenya anaongozanga akiwa amekalia damu ya wale wengine. Sitaki kuongea mengi, lakini wakati Kibaki in 2007 watu wa Mount Kenya walikufa 100 and 100 sababu ya Kibaki peke yake, sababu ya mtu mmoja anaitwa Kibaki kuiba, kuiba, kuiba uongozi wa Raila Amolo Odinga. So watu wa Mount Kenya tumelala, akili sijui tulilaliwa wapi. Ya pili hiyo ingine ukiangalia Gachagua wakiingia pale walikuwa na promise watu wa Mount Kenya kuwasaidia, wakasema mimea yao majani, kofi na kila kitu mpaka makadamia zitapata bei. Lakini ukiangalia hata kahawa kwanza makadamia ile tulikuwa tunaambiwa itakuwa 100 per kg, saizi ni 15 bob. Majani sasa hata iwezi uzika, maziwa ni yani, these guys walitudanganya. Watu wa Rift Valley, nyinyi kwanza sasa yenyu ni kansa, hata si shida. Yenyu ni kansa mlijieka kuweka William Samoei Ruto kuwa president wenyu. Sababu saizi we know mlikuwa mna farm, nyinyi mlikuwa wakulima wa mahindi and that's where you mlikuwa mnapata pesa. Lakini saizi mahindi tunalima Zambia. Nani ajui mahindi inalimwa Zambia? Mahindi inalimwa Congo, tunaendelea GMO Mexico. So mnangojea nini? Mkisema tu chamgie upuzi hapa, mkisema mkishangilia Ruto kumbavu nyinyi na hakuna kitu anawaletea. So this government hii ya UDA, I think manifesto yake ilikuwa ni con document. The first, I think kwa manifesto ya UDA kwanza ilikuwa ni kama ku make sure like wame lessen the population, na tumeona watu wengi wamekufa kuanzia UDA iingie through starvation. Watu wengi wamekufa sana sababu ya njaa. Sasa wanakufa kimasomo. Finally, watu wa kanisa, hatutasahau vile mlitufanyia na watu wa Mount Kenya na wale watu wa Rift Valley.
Yes, Raila amepoa, Kenya imepumua.
Mlisema afadhali mwizi, mlisema afadhali mwizi, na mwizi anakujanga kwa mambo tatu: kuua, kuiba na kuharibu. So we can all witness the process. Lakini sisi kama watu wa Raila Amolo Odinga, then we are there to correct this. So by next week, bipartisan zikiendelea, we are ready. Si maandamano yetu tuendelee. Maandamano ni kujenga nchi. Alafu in that process tutakuwa pia tunatafuta mbunge wa pale Lang'ata in that process. So haisimami hii kitu bwana. Haisimami. So maendeleo ikiendelea nini
Maandamano
wakiendelea kuongea bipartisan talks, si tutakuwa pale Lang'ata tukiangalia mbunge ni mgani tunaweka hapo, tuangalie ni nani tunaweka side ingine.
kama ni Eric Omondi tumweke.
Alafu kama hii bipartisan haita favor mwananchi, then I think sasa itakuwa sasa tutanini, itabidi tugawane sasa. Asante sana.